Katika semina ya siku mbili ya mradi wa idara ya historia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam unaazimia kuandika historia ya Tanzania baada ya uhuru, ikiwa ni heshima pia ya profesa wa kwanza Mtanzania katika historia, Profesa Isaria Kimambo, mtawala kwa cheo kwa sasa, naibu makamu mkuu taaluma, alihudumu kwa muda wa miaka 12. Makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa William Anangisye amezitaka idara nyingine ziige utamaduni wa idara ya historia kwa kufanya semina mbalimbali sambamba na kufundisha, kuhudumia jamii pamoja na kufanya utafiti.
Au mawasilisho ambayo yatawasilishwa katika semina siku mbili, wengi wao ni Watanzania na wapo wengine wana historia na utafiti unataka kuondoa ule ukakasi unaokuwepo kwenye historia ambazo hazikuandikwa na Watanzania. Wanaofanya hizi tafiti sasa hivi ni Watanzania, na utafiti ni kuthibitisha yale ambayo yanasemwa semwa, yale ambayo yapo. Kwa nafikiri haya kitabu kitakachoandikwa kwa mfano kitakuwa miongoni mwa vitabu ambavyo vimeshaanza kuandikwa na vimeandikwa katika kuleta tafsiri sahihi ya matukio ya kihistoria katika nchi yetu. Sema kwenye hotuba yangu, tangu mwaka 1969 kumekuwa na machapisho mengi ambayo yaliongozwa na kina Profesa marehemu Profesa Isaria Kimambo, na vijana bado wamefuata nyayo zake. Na hii pia kama nilivyosema ni tukio la kumkumbuka mwandishi mzuri sana katika wa historia ya Tanzania. Ameandika vitabu vingi kuhusu historia ya Tanzania. Napenda kutoa mwito kwa idara zingine kuiga idara ya historia ambayo imeendeleza utamaduni wa kufanya semina kila wiki kwa zaidi ya miaka 40 sasa. Kwa ningependa uwe ni utamaduni wa kila, sio ombi, lakini kama kila mtu lazima afanye hivyo, kila idara lazima ifanye.
Aidha, Dr. Hezron Kangarawe, mkuu wa idara ya historia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, amesema kuwa Watanzania wengi hawafahamu yaliyotokea mara baada ya uhuru mwaka 1961, hivyo kitabu hicho kitakachoandikwa kitabeba pia taarifa kutoka gazeti la mwaka 1961.
Wa siku mbili ni watu watafanya mawasilisho juu ya tafiti zao ili tuweze kupata kitabu cha historia ya Tanzania baada ya uhuru, yaani kuanzia mwaka 61 mpaka tulipo sasa. Wamefanya utafiti kwenye maeneo mengi, kwenye rasilimali, kwenye elimu, wengine wamefanyia kwenye utawala bora. Yote hayo yatawasilishwa. Wengine wamefanyia kwenye sheria. Yote hayo tutapata kitabu kimoja ili waandishi, wanafunzi na wananchi waweze kusoma historia ya nchi yao tangu mwaka 61 mpaka tulipo sasa. Watanzania wengi hawafahamu yaliyotokea mara baada ya uhuru. Uhuru wa Tanzania ulipatikana mwaka 61 na ikawa jamhuri mwaka 62. Huko kwenye kitabu kitakacholeta kuwa ni kipya ni vyanzo vya taarifa tulizotumia. Kwa mfano leo hii idara ya historia tuna gazeti la tangu mwaka 61, mwaka 61 ambalo Watanzania wengi hawajui uhuru ulisherekewaje. Sisi idara ndio wenye kama hati miliki ya hivyo vitu. Sisi taarifa zetu tunapata kwenye mafaili ambazo wengi hawazioni. Ninyi
Kwa upande wake, mratibu wa mradi huo wa kuandika historia ya Tanzania baada ya uhuru kutoka idara ya historia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Dr. Salvatori Nyanto amesema kuwa lengo na shabaha ya kuandika kitabu cha historia ya Tanzania kitakuwa na mchango mkubwa kwa Tanzania kutambua historia baada ya uhuru kutokana na vitabu vingi kujikita wakati wa ukoloni.
Unaoazimia kuandika historia ya Tanzania baada ya uhuru, na idara ya historia imefanya hivyo kwa heshima ya profesa wa kwanza Mtanzania katika historia aliyekuwa anaitwa Profesa Isaria Kimambo. Huyu alikuwa ni profesa wa kwanza katika historia na alikuwa ni profesa wa kwanza Mtanzania, lakini pia alikuwa ndiye mtawala kwa cheo cha sasa hivi naibu makamu mkuu wa chuo taaluma kwa muda wa miaka 12. Kwa hiyo kutokana na mchango wake katika taifa, mchango wake katika idara ya historia na mchango wake katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara ya historia imeona ni bora imuenzi kwa kuandika kitabu. Shabaha ya kuandika historia ya Tanzania Mbali na kumwenzi Profesa Kimambo, imekuwa pia ikilenga kupata kitabu ambacho kitaakisi, kitabu ambacho kitatumika kufundisha vyuo vikuu nchini Tanzania, lakini hata vyuo vikuu vilivyoko nje ya Tanzania kuhusu historia ya Tanzania baada ya uhuru. Vitabu vilivyopo na tafiti nyingi ambazo zimefanyika na vitabu ambavyo vyuo vikuu wataalamu maprofesa nani katika vyuo vikuu wamekuwa wakivitumia, vimekuwa zaidi vikijikita katika historia ya Tanzania wakati wa ukoloni.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.